Naam, ujambo na habari gani popote pale ambapo upo, karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV. Habari kuu usiku huu ni pamoja na Pemba kuwekwa kuwa kivutio katika shughuli za uwekezaji pamoja na shughuli za kijamii. Katika habari ya kimataifa, chama tawala nchini Malawi chadai kuvurugwa kwa matokeo. Na katika michezo, Simba kusaka alama tatu usiku huu ligi ya mabingwa Afrika. Karibu mtazamaji katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV. Mimi ni Malyango Mugeta. Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kujenga uwanja wa ndege wa Pemba ikiwa ni atachaguliwa katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu, katika jitihada za kuifungua Pemba kibiashara na kiuchumi kwa kuvutia wawekezaji pamoja na shughuli za kiuchumi na kijamii. Mindi Joseph ana taarifa zaidi.
Dr. Samia ameyasema hayo leo Septemba 20 akiwa Pemba, Zanzibar, kwenye viwanja vya Gombani ya Kale wilayani Chake Chake wakati akihutubia mamia ya wananchi katika siku yake ya kwanza ya kampeni visiwani Pemba. Amesema mpango wa serikali uwanja huo utakuwa kimataifa na utawezesha wafanyabiashara pia kutumia uwanja huo katika usafirishaji wa mizigo kutoka nje ya nchi kwenda kisiwani humo.
La kwanza, airport ya Pemba. Mbali ya kufungua biashara kupitia njia ya maji, tunakwenda kuijenga airport ya Pemba kuwa ya kimataifa ili kuifungua Pemba. Wageni watalii wanaokuja Pemba watue moja kwa moja kwenye uwanja wetu wa kimataifa wa Pemba. Lakini hata mizigo, kama mnavyojua, ATC sasa tuna ndege ya mizigo na tunakwenda kununua ndege za mizigo nyingine. Kwa mizigo itakayotaka kuja Pemba kutoka China, kutoka maeneo mengine, iletwe moja kwa moja hapa. Lakini tukiujenga uwanja ule, ndiyo njia ya kufungua sasa ndege kubwa zinazotoka Dubai, zinazotoka Maskati na kwengineko ziweze kutua hapa Pemba. Ndio maana tunakwenda kujenga uwanja wa Pemba. Lakini jengine, barabara inayotoka Chake kwenda mkoani tunakwenda kuikamilisha. Fedha yake iko tayari, kandarasi mmeona pirika zake zimeanza. Hii barabara tunakwenda kuikamilisha.
Katika hatua nyingine, Daktari Samia amewaomba wananchi kutovunja amani kwa sababu ya uchaguzi.
Nataka niwaambie kwamba katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, hii tunayoimaliza, tumejitahidi sana kusimamia utulivu wa kisiasa, usalama na amani ndani ya nchi yetu. Miaka 5 yote hamjasikia pepe pepe pepe. Mkisikia labda ni maajali, ajali imetokea wamekufa 6, ajali imetokea wamekufa wangapi, na labda mtu ambaye mwenyewe atakwenda kuchokoza na kuvunja amani ndiye atakayeshughulikiwa. Lakini hamjasikia mavurugu ndani ya nchi hii. Hata wale waliovuka mipaka na kutaka kuleta vurugu ndani kwetu tuliwashughulikia na hawajathubutu kurudi tena. Niwaombe ndugu zangu, niwaombe sana ndugu zangu, kipindi hiki ni kipindi wengine wanakitumia kuchokozana. Niwaombe msichokozeke, msichokozeke. Kuweni kama mimi, mama yenu, dada yenu, bibi yenu, ndugu yenu. Nachokozwa sana, lakini sichokozeki. Kwa hiyo niwaombe sana msichokozeke. Tusivunje amani kwa sababu ya uchaguzi. Hapana. Akiumia mmoja, imeumia familia. Akiumia mmoja, familia yote itahangaika kupeleka hospitali, kuhangaika na vyakula kwenda hospitali na kurudi, pesa ya dawa, sijui nini. Tusichokozeke. Tusende kuvunja amani kwa sababu ya uchaguzi. Sisi wote wote ni wamoja. Tutunze amani na utulivu. Tunapochokozwa tusichokozeke.
Mindi Joseph, Sky TV.
Naam, ni mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan katika kampeni zake kule Pemba, akisisitiza jambo kubwa zaidi kwamba usichokozeke.
Bodi ya biashara nchini imeitaka wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Arusha, ambapo umeweza kutakiwa kuhakikisha kuwa unakuwa karibu na wakandarasi ambao wanatekeleza miradi mbalimbali ili kusimamia kwa weledi utekelezaji wake na kuhakikisha kwamba viwango vinavyohitajika vinafikiwa kikamilifu. Amina Ngahewa kutoka jijini Arusha na taarifa ifuatayo.
Wito huo umetolewa na Rashidi Kalimbaga ambaye ni kaimu mtendaji mkuu wa bodi ya mfuko wa barabara wakati wa ziara ya kufanya ukaguzi katika miradi ya barabara mkoani Arusha iliyohusisha ukaguzi wa makaravati yaliyoathirika na mvua kubwa, mradi uliogharimu shilingi bilioni 4.6 kwa ufadhili wa Benki Kuu kupitia mradi wa SEKI, pamoja na mradi mwingine wa matengenezo uliogharimu shilingi bilioni 2.140 kupitia mfuko wa barabara.
Tumeweza kuangalia kazi mbalimbali ambazo zinaendelea zinazofadhiliwa na fedha za mfuko wa barabara, lakini pia zile zinazofadhiliwa na Benki ya Dunia kwa mradi maalum wa barabara zilizoathirika na mvua za mwaka uliopita. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa lengo kubwa la ziara hii, lakini pia bodi inataka kuona kazi zake na kuona kama kweli zinatekelezwa kikamilifu na kulingana na viwango vilivyopo, na tumeona kwamba kazi ni mzuri, zinafanyika vizuri na zinaenda kwa muda uliopangwa. Kwa wasimamizi wa TANROADS mkoa tunasisitiza tu kwamba wawe karibu na wakandarasi, wahakikishe kwamba kazi inafanyika vizuri kwa weledi na kwamba kujihakikisha kwamba vile sifa za kazi zinazotakiwa zinafikiwa, viwango vinafikiwa kama tulivyopanga. Hiyo ndio tumewasisitiza wasimamizi wetu wa TANROADS katika mkoa wa Arusha.
Kwa upande wake, meneja wa TANROADS mkoa wa Arusha, Mhandisi Regnard Masawe, pamoja na wakandarasi wanaotekeleza miradi hiyo wameeleza hatua walizofikia. Kazi hizo zitakamilika kwa viwango vinavyohitajika.
Katika ujenzi huo pia unahusisha kunyanyua tuta la barabara kwa takribani mita 1 ili kuweza kuchukua maji yote yanayotoka milimani kwenda kwenye upande wa chini. Lakini pia tutajenga lami barabara yenye kilomita 1 na kuweka taa kilomita yote 1. Takribani mradi huu unagharimu shilingi za Kitanzania bilioni 4.6. Mradi sasa hivi umefikia 90% na kama
Kutoka Arusha, asante Amina Ngahewa kwa taarifa hiyo. Mgombea ubunge wa jimbo la Vwawa mkoani Songwe kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, Mheshimiwa Japhet Hasunga ameahidi kuchukua hatua dhidi ya watendaji ambao wanakwamisha upatikanaji wa huduma ya maji katika kijiji cha Ipyana kata ya Iyula iwapo wananchi watampa ridhaa ya kuongoza tena jimbo hilo. John Kiango ana taarifa zaidi.
Akihutubia wananchi katika mikutano ya kampeni iliyofanyika vijiji vya Idunda na Ipyana, Mheshimiwa Hasunga amesema changamoto ya maji inasababishwa zaidi na usimamizi usio mzuri wa baadhi ya watendaji.
Ndio maana hapa maji inaweza kumaliza hata miezi miwili hakuna maji. Uongo kweli? Sasa ili mtuachie sisi, tukichaguliwa diwani Sankwa na wewe utatusaidia na diwani wangu, tutakaa wale watendaji wabovu tutapiga chini wote, tuweke wengine, kwa sababu tatizo hapa halimuhusu mbunge wala halimuhusu diwani. Sisi kazi yetu kuleta mradi, watendaji ndio shida. Uongo kweli? Kwa nini maji yakosekane wakati yako kweli? Tutahakikisha hilo tunalifanyia kazi kuanzia tarehe 29. Wakipiga simu tarehe 29, tukichaguliwa tarehe 5 tukutane tushughulikie swala la maji na lisijirudie tena. CCM oye! CCM oye! Tunataka hivi. Sasa
Aidha, aliongeza kuwa dhamira ya serikali ni kuhakikisha kila kaya inapata maji ya uhakika na kuyatumia majumbani.
kija hapa tunataka kipindi hiki watu wavute yale maji wayapeleke kwenye nyumba, upeleke pale nyumbani kwako, mabomba yaingize mle, yakitoka maji yanakuja mpaka nyumbani kwako, unaweka kwenye ndoo, unaweka kwenye pipa, unaweka kwenye tete, unafungulia kama chooni, kama jikoni, unaoga, mambo safi. CCM oye! Hiyo ndio nyumba nzuri yenye maji. Maanake wapo akina baba nimewakuta Idunda wanawaachaga wake zao wakwitwa hawa kugeza kwijenje kwandi barajizinye na mahali wao kwijenje.
Sasa nataka hiyo ikome. CCM oye! CCM oye! Tunataka wote mnakaa pale, baba mama, mama anafua pale, baba yuko pale anaangalia mama anafua pale pale nyumbani. CCM oye!
Naam, ni mgombea ubunge wa jimbo la Vwawa kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Japhet Hasunga, ahadi yake kwamba endapo atachaguliwa basi atadili na wale wote wanaokwamisha na kuwapiga chini. Asante John Kiango kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, unaendelea kutazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV, na miongoni mwa habari ambazo tunazo usiku huu ni pamoja na wafanyabiashara katika jiji la Mbeya waonywa kuelekea kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru. Naam, karibu kama ndio kwanza ungana nasi. Hii ni Sky TV Ulimwengu wa Habari ndio unaotazama. Malyango Mgeta ndio jina langu. Serikali katika mkoa wa Mbeya imewataka wafanyabiashara katika mkoa huo kutopandisha bei za bidhaa au vitu katika kipindi cha sherehe za mbio za Mwenge wa Uhuru ambao unatarajiwa kuzimwa mkoani Mbeya Oktoba 14 mwaka huu, ikiwa ni mara ya kwanza kuweza kuzimwa mkoani Mbeya ambapo unatimiza umri wa miaka 61 tangu ulipoanzishwa kukimbizwa hapa nchini. Taarifa zaidi na Upendo Kibetile.
Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Beno Malisa amesema kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru zitahitimishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo zitaambatana na maandalizi ya kumbukumbu ya Baba wa Taifa pamoja na maonesho ya wiki ya vijana kitaifa.
Sherehe za kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru ambapo kitahitimishwa kitaifa ndani ya mkoa wa Mbeya katika jiji la Mbeya tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka 2025. Mgeni rasmi wa shughuli hizi atakuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini la pili, tutakuwa na maandalizi ya misa ya kumbukumbu ya Baba wa Taifa ambayo hufanyika kila tarehe 14 mwezi wa 10 wa mwaka husika, na mwaka huu yatafanyika ndani ya jiji la Mbeya pale Kanisa Katoliki Mwanjelwa. Lakini sambamba na shughuli hizo, tutakuwa na maonyesho ya wiki ya vijana kitaifa ambayo yatakuwa hapa soko la zamani Uhindini, ambapo shughuli itakuwa inaendelea hapo kwa wiki nzima, na vijana kutoka kote nchini watakuwepo Mbeya kwa ajili ya wiki yao hiyo.
Malisa ameongeza kuwa mwenge huo unatarajiwa kuingia mkoani Mbeya kuanzia Oktoba 7 ukitokea mkoani Songwe, huku akitoa wito kwa wananchi wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kujitokeza kwa wingi katika sherehe hizo.
Tutapokea mwenge huu kutoka mkoa wa Songwe pale tarehe 7 mpaka tarehe 13 mwenge utakuwa ndani ya mkoa wa Mbeya, na tutaanzia halmashauri ya Chunya na kumalizia hapa jijini ambapo ndio itahitimisha mbio hizo. Kwa tunaomba wananchi wafanye biashara, wasipandishe bei ya vitu. Mfahamu kwamba hizi ni sherehe kama nyingine, hatuji kutengeneza fedha hapa. Lakini pia pamoja na hayo, mwenge utakuwa unatimiza miaka 61, yule haujawahi kuzimwa mkoa wa Mbeya. Kwa tumepata fursa adimu, na niwaombe wananyanda za juu kusini wote tushirikiane kupata fursa hii adimu ya kushiriki.
Asante Upendo Kibetile kwa taarifa hiyo kutoka jijini Mbeya. Wanawake wametakiwa kujitosa kwenye fursa zilizopo katika eneo la bahari na kuachana na fikra hasi kwa kudhani kwamba wanaofanya kazi baharini ni wanaume pekee. Nora Damian ana taarifa ifuatayo.
Duniani kote ni 2% tu ya wanawake ndio wapo katika sekta ya bahari, hatua inayowasukuma kikosi cha polisi wanamaji Tanzania kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa na serikali ya Japan kuhamasisha wanawake wavutiwe kuingia katika sekta hiyo. Katika kongamano maalum lililowakutanisha wanafunzi wa shule za msingi, sekondari na vyuo, wanafunzi wamepata elimu kuhusu majukumu ya polisi wanamaji na kushuhudia onyesho la uokoaji ndani ya maji.
Sasa waliolengwa ilikuwa ni watoto wa kike kuja kuona wanawake wenzao wa jeshi la polisi wanafanya nini. Nadhani watakuwa wamejifunza vitu vya kutosha kutokana na nia hasa ni kutaka masuala yetu watu wayajue. Tunalenga shule zote primary, tumeshawahi kufanya kazi na primary, hasa wale wahitimu mara nyingi na wale ambao kabla hawajahitimu. Tunaambiwa programu zetu huwa zipo pia kusema waambie kabla hawajaharibikiwa. Sasa wakiwa hawajaharibikiwa wanaweza wakaweza wakawa level ya primary, level ya secondary, lakini pia hata level ya bachelor level, degree levels tunafanya kwa level za wanaomaliza.
Na wanaokaribia kumaliza level ya wanaokaribia mwaka mmoja, ili waweze kuendelea na wawe na utayari wa kuendelea huku wakiwa wanasoma na kumaliza, na hasa wanapomaliza ili wakaengage maisha ambayo sisi tunapenda kuyatangaza kwa watu. Lakini hasa nia ni kutaka watu wasio wanachukia kazi za polisi.
Tumefurahia sana kwa partners wetu wa Tanzania, wameleta wanafunzi na pia wamejifunza, wameulizwa maswali na tumeona kuwa tumespark ile interest kwa mind zao, na wanaweza sasa hata wakirudi pale shuleni, hata pale wanaposoma wako na ile determination sasa, ama mind zao pia zimefunguka na wanaweza kuwa hata wakitaka, kama wakikuwa wakubwa wanaweza chagua careers zozote zile, hata kama wanataka kuwa madaktari pia wanaweza kuwa madaktari wa any career yenye iko kwa bahari. Wakitaka kuwa engineer pia pale baharini kuna engineers wanahitajika. Bahari ni muhimu kwa usafiri, ni muhimu kwa usalama na pia inapeana ajira.
Baadhi ya wanafunzi walioshiriki kongamano hilo wanaeleza walichojifunza.
Elimu niliyoipata inanisaidia mimi kwanza nikawe ambassador kwa jamii, niwaeleweshe wenzangu kuwa kuna vitu fulani vinafanyika baharini na kuna vitu fulani havifanyiki, havipaswi kufanyika. Pia inatusaidia katika tunaweza tunapata career mbalimbali, tunaweza kujua kwa one day na mimi nitakuwa police marine ambapo nitakuwa nalinda usalama baharini.
Nimejifunza kuhusu uokoaji majini kwa wale ambao hawajui kuogelea na wale ambao wanajua kuogelea. Pia nimejifunza ushauri kutoka kwa wale wakubwa, taasisi mbalimbali zimeongea siku ya leo. Na kingine nilichojifunza leo ni kwamba sheria zinazotungwa na Police Marine.
Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Naam, asante Nora Damian kwa taarifa hiyo. Jeshi la polisi katika mkoa wa Dodoma limeendeleza operation maalum katika kituo cha mabasi cha 88, lengo likiwa ni kuimarisha usalama barabarani, ambapo zaidi ya mabasi 61 yanayoelekea mikoa mbalimbali hapa nchini na magari ya mizigo 41 yamefanyiwa ukaguzi wa kina unaolenga kuhakikisha usalama wa vyombo hivyo na kutimiza vigezo vya usalama, ikiwemo pia madereva wa vyombo hivyo ambavyo havijumuishi matumizi ya vilevi wawapo katika safari. Akizungumza mara baada ya ukaguzi huo uliofanyika Septemba 20, 2025 majira ya saa 7 usiku, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Dodoma SSP Yusuf Kamota amesema katika ukaguzi huo amebaini kuwa hakuna dereva aliyekutwa akiwa amelewa wakati wa uchunguzi ambao ulikuwa ukiendelea. Hii ni taarifa zaidi.
Tuko katika operesheni zetu endelevu katika mkoa wetu wa Dodoma. Hizi operesheni hapa kama mlivyoona, tumewapima madereva wengi ulevi, lakini leo hatujabahatika kumkuta dereva ana ulevi, na tunasema hicho ndio tunachokitaka. Tumekagua mabasi kama mlivyoona, lakini katika ukaguzi mliona lile basi mojawapo la Abudu, tulimkuta dereva yuko mmoja, mwingine ameshuka Morogoro. Kwa hiyo lile basi tumelizuia mpaka atakapopatikana dereva mwingine. Basi linatoka Dar es Salaam kwenda Karagwe ni mbali sana, kutoka hapa hadi Karagwe ni kilomita 900. Dereva mmoja anaweza akachoka obvious, na sheria hairuhusu, wanatakiwa wawe madereva wawili. Kwa hiyo katika operesheni zetu kama mlivyoona, hiyo ndiyo changamoto iliyokuwa imejitokeza. Lengo ni kuhakikisha wananchi wanasafiri kwa usalama katika mkoa wetu wa Dodoma. Lakini katika hatua za awali, wakati tunalizuia hilo gari, alitokea mtu mmoja hapo hapo akawa amejifanya naye ameajiriwa na hiyo kampuni ghafla, kwamba naye ni mtumishi wa Abudu. Katika kumhoji kwa kina, tukabaini yeye sio mtumishi wa kampuni hiyo. Tumemkamata, tumemshikilia na mpaka sasa hivi tumeshamweka mahabusu, na pakikucha mkono wa sheria utampitia.
Watu kama wamesababisha sisi wasafiri tupate shida, wengine tuko wagonjwa hapa, tunapaswa tuwahi hospitali. Sasa hao watu watachukuliwa hatua gani kama wanataka kusababisha ajali za hapa na pale? Mimi Kwa jina naitwa Ibrahimu Rutasiamuka, ni mtu wa Kyerwa. Sasa ninapokuwa huku nilikuwa hospitali, sasa napaswa niende kuwahi nyumbani niendelee na matibabu yangu kwa dawa nilizopewa. Sasa nikiwa nalala njiani nitafika saa ngapi? Au nikipata shida humu ndani ya basi hospitali nitaipata wapi ya kuweza kuendelea kunisaidia? Na humu hamna mahali ambapo naweza kupata msaada.
Operation ni nzuri kwa sababu kwa usafiri wa usiku inategemea kwamba kuna wengine wanakuwa ni walevi, wengine wanakuwa ni walevi. Kwa hiyo operation kama hii inatusaidia kupatikana madereva ambao wako timamu na watumie ulevi kwa usiku. Inatusaidia pia barabarani abiria na wenyewe kupata usalama kwamba jeshi la polisi nafanya kazi yake, waweze kusafiri kwa usalama na uhakika zaidi. Kwa hiyo napongeza jeshi la polisi kwa kazi mnayoifanya. Mnaacha familia, mnapambana kuwasaidia abiria pamoja na madereva upande wa korofi, mnawapongeza.
Wito wangu pia hata madereva wa mabasi pia wafate sheria kama sisi tunajitahidi japo sio wote.
Na hongera kwa jeshi la polisi kwa kufanya operesheni za kushtukiza katika maeneo hayo. Lengo la madhumuni ni kuhakikisha kabisa kwamba abiria wanafika salama na vyombo vya usafiri vinakuwa salama. Na mtazamaji, unaendelea kuitazama Ulimwengu Habari kutoka hapa Sky TV, na nikufahamishe tu kwamba mapumziko yafuatayo ndio yatatupeleka moja kwa moja kuungana na Godliness Gaspar katika habari za uchumi na biashara.
Sky TV.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ya ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.
Sky TV.
Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar. Shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO limetembelea kiwanda kidogo cha mjasiriamali anayejihusisha na uzalishaji wa mvinyo wa uyoga mjini Mafinga mkoani Iringa kwa lengo la kutoa ushauri wa kitaalamu kuhusu maboresho ya mazingira na vifaa vya uzalishaji. Katika ziara hiyo, wataalamu kutoka SIDO walishauri kuhusu njia bora za kuboresha uzalishaji wa bidhaa hiyo ya kipekee ili kufikia viwango vinavyotakiwa na taasisi za udhibiti wa ubora kama Shirika la Viwango Tanzania TBS. Aidha, mjasiriamali alihimizwa kushiriki mafunzo mbalimbali yanayotolewa na SIDO ili kupata ujuzi wa kitaalamu unaohitajika katika uzalishaji wa bidhaa salama na zenye ubora unaokubalika sokoni. Na sasa tutazame viwango vya kubadilisha fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT, ambapo leo Septemba 20, 2025 euro ya Ulaya ilinunuliwa kwa shilingi 2875.27 na kuuzwa kwa shilingi 2904.02. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 18.92 na kuuzwa kwa shilingi 19.11. Shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa shilingi 0.69 na kuuzwa kwa shilingi 0.70. Dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2449.12 na kuuzwa kwa shilingi 2473.62. Randi ya Afrika Kusini imenunuliwa kwa shilingi 140.64 na kuuzwa kwa shilingi 142.04. Na huo ndo mwisho wa habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar.
Biashara na uchumi.
Asante Godliness Gaspar kwa kutupitisha katika biashara na uchumi. Mtazamaji wa Sky TV, ulimwengu wa habari ndio huu, na sasa tunaelekea katika habari za kimataifa, ambapo huko tunaenda kuungana naye Pius Jayunga, na kubwa zaidi ni kuhusu chama tawala nchini Malawi cha dai kwamba matokeo ya uchaguzi yamevurugwa.
Habari za kimataifa.
Karibu katika habari za kimataifa. Naitwa Pius Jayunga. Chama tawala nchini Malawi, Malawi Congress Party MCP, kimedai kuwepo kwa dosari katika zoezi la kuhesabu kura katika takribani nusu ya wilaya za nchi hiyo baada ya uchaguzi wa wiki hii. Tume ya uchaguzi ya Malawi MEC ilitoa matokeo yake ya kwanza jana, huku matokeo kutoka kwa mabaraza matatu ya miji kati ya manne yakionyesha ushindi mkubwa kwa Peter Mutharika, mgombea wa upinzani mwenye umri wa miaka 85. Lakini muda mfupi kabla ya matokeo hayo, MCP ilisema katika mkutano na waandishi wa habari kwamba wawakilishi wake wamegundua kasoro za uchaguzi katika wilaya 13 kati ya 28 za nchi hiyo. Mgombea mwenza wa Rais Lazarus Chakwera wa chama hicho cha MCP, Vitumbiko Mumba, amesema MCP imewasilisha malalamiko rasmi kwa tume ya uchaguzi kuhesabu upya kura, hasa katika maeneo aliyogundua kasoro kubwa. Wakati huo huo, polisi nchini humo imesema imewakamata makarani 8 wa data kwa madai ya kuvuruga matokeo hayo ya uchaguzi.
Kwingineko, Urusi mapema leo Jumamosi imefanya mashambulizi makubwa ya makombora na droni yaliyolenga maeneo mbalimbali kote nchini Ukraine na kuwaua takribani watu watatu na kuwajeruhi mamia ya wengine. Katika taarifa kupitia mtandao wake rasmi wa Telegram, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mashambulizi hayo yamefanyika katika mikoa 9 ikiwa ni pamoja na Dnipropetrovsk, Mykolaiv, Chernihiv, Zaporizhia, Poltava, Kiev, Odessa, Sumy pamoja na Kharkiv. Rais huyo amesema lengo la kile alichokiita adui ni miundombinu yao, maeneo ya makazi na makampuni ya kibiashara ya raia. Pia amesema kombora moja lililenga jengo la ghorofa nyingi katika jiji la Dnipro. Rais Zelensky ameongeza kuwa kila shambulizi siyo shabaha ya kijeshi, lakini ni mkakati wa makusudi wa Urusi kuwatisha raia na kuharibu miundombinu yao. Na hatimaye jeshi la Israeli limeonya kuwa litatumia nguvu zaidi katika mipaka ya Gaza City na kuwataka wakazi wa eneo hilo kukimbilia kusini. Msemaji wa jeshi hilo kwa lugha ya Kiarabu Avichai Adraee ametangaza kufungwa kwa njia ya muda ya uokoaji iliyofunguliwa saa 48 mapema na kusema njia pekee ya kusini ni kupitia barabara ya pwani ya Ali Rashidi. Akiwataarifu wakazi wa mji huo kupitia chapisho kwenye mtandao wa X, Adraee amesema kutoka sasa barabara ya Salahi al-Din imefungwa kwa ufasiri kuelekea kusini, akimaanisha njia kuu ya kaskazini kusini kupitia ukanda wa Gaza. Adraee pia amesema jeshi la Israeli litaendelea kufanya operesheni ya nguvu dhidi ya Hamas na makundi mengine ya wanamgambo. Amewataka wakazi hao kutumia fursa hiyo kujiunga na mamia ya maelfu ya wakazi wengine waliohamia kusini katika eneo la kiutu. Mimi ni Pius Jayunga, Sky TV.
Habari za kimataifa.
Ambavyo anakamilisha Pius Jayunga katika habari za kimataifa, na anatoa nafasi sasa kwa Alai Saidi kutupitisha katika michezo na burudani kwenye ulimwengu wa habari.
Sky TV.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la 4.
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la 5.
Mzazi au mlezi unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Iyula Malaika kwa elimu bora zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Habari za wakati huu, mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari. Hivi sasa ni wasaa wa kuelekea viwanjani kwenda kufahamu taarifa za kimichezo pamoja na burudani. Jina langu Lai Saidi. Mnyama Simba usiku huu anashuka dimbani kuzisaka alama tatu katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba watacheza na Gaborone United kutokea nchini Botswana, ikiwa ni mechi ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba amerejea katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kwa msimu huu baada ya msimu jana kutopata nafasi ya kushiriki michuano hiyo ya ligi ya mabingwa. Mara ya mwisho wakati wanashiriki CAF Champions League wakitafuta hatua ya makundi katika raundi ya pili ya mtoano, hawakufanikiwa kushinda hata mechi moja katika mechi mbili ambazo walicheza dhidi ya Power Dynamos ya Zambia, ambapo mchezo wa kwanza pale Zambia katika dimba la Levy Mwanawasa mechi iliisha kwa sare ya bao 2-2, lakini mchezo wa marudiano ambao ulipigwa pale Chamazi Complex mechi ikaisha kwa sare ya bao 1-1, huku Simba akienda makundi kwa faida ya goli la ugenini. Hivyo leo mnyama anahakikisha afanye vyema ili kuweza kushinda mchezo huo. Nayo klabu ya Azam FC imeanza vyema michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa kupata ushindi dhidi ya El Merreikh Bentiu, ambapo Azam wamepata ushindi wa mabao 2-0, mabao ya Fei Toto katika kipindi cha kwanza pamoja na Jefte Kitambala Bola akishindilia msumari wa moto na kufunga bao la pili kipindi cha pili. Ushindi huo unaifanya klabu ya Azam kuwa na mwanzo mzuri katika michuano ya kombe la shirikisho kabla ya kuanza mchaka mchaka wa ligi kuu bara ambapo atakipiga dhidi ya Mbeya City, Azam FC wakiwa nyumbani. Azam itacheza mchezo wa marejeano ambapo watakutana Septemba 29 katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Kwingineko ni kuhusiana na klabu ya Wanamangushi Coastal Union ambayo inatokea mkoani Tanga imeingia mkataba wa ushirikiano na kampuni ya Mo, ambapo kampuni hiyo itadhamini klabu hiyo kupitia bidhaa zake. Akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari, mkurugenzi wa masoko wa kampuni hiyo Fatma Dewji amesema kuwa wanajivunia kushirikiana na Coastal Union ili kuunga mkono vipaji vya nyumbani na kuleta maendeleo ndani na nje ya uwanja.
Tunahisi ni timu nzuri sana. Tuna mashabiki wengi Tanga na sisi kama wadhamini tuna watu wengi wanapenda bidhaa zetu hapa Tanga, na pia tulitaka kuungana nao ili ile fan base pia iende juu kidogo, tufanye kazi pamoja na unajua Coastal Union na Mo pia wote wawili tufaidike.
Kwa kuongezea tu hapo, Coastal Union sio klabu ya daraja la kati. Coastal Union ni klabu kubwa, kwa hiyo ipo pale toka mwaka 1948. Ukitaja vilabu vitatu vikubwa vya nchi hii, basi Coastal Union huwezi kuikosa. Kwa hiyo unapowekeza kwa Coastal Union unawekeza pia kwa klabu ambayo ni brand kubwa katika nchi hii. Ndio klabu ambayo nambari 3 kwa fan base, lakini pia ndio klabu pekee inayomilikiwa na wananchi katika ligi kuu kwa 100%. Kwa hiyo kama unataka kuwafikia watu, basi fika Coastal Union.
Tugeukie katika mchezo wa cricket ambapo timu ya taifa ya wanaume ya mchezo wa cricket yenyewe itashiriki katika mashindano ya kufuzu nafasi ya kombe la dunia ambapo yatafanyika Septemba 26 mwaka huu hadi Oktoba 4 nchini Zimbabwe. Afisa michezo kutoka Baraza la Michezo nchini Charles Maguzu ameupongeza uongozi wa mchezo wa cricket hapa nchini pamoja na timu ambayo iliyochaguliwa kushiriki michuano hiyo, akiamini watafanya vizuri na kuitangaza Tanzania katika anga za kimataifa. Huku makamu mwenyekiti TCA Ashish Nagewadia yeye akisema ushirikiano unatakiwa ili kushinda, kwani wameshafanya kila kitu.
Timu ya taifa ya mchezo wa cricket ya wanaume ambayo itasafiri kwenda nchini Zimbabwe kushiriki mashindano ya kuweza kufuzu kushiriki mashindano ya dunia yatakayofanyika mwezi Machi nchini India hapo mwakani. Nitumie nafasi hii kwa heshima kubwa kuwapongeza sana uongozi wa cricket Tanzania. Mmekuwa mkisafisha timu nyingi kwenye kushiriki mashindano mbalimbali ya level ya Afrika na dunia na mnafanya vizuri. Hongereni sana viongozi wa cricket. Leo hii nitarudia tena kuipongeza timu yetu ya cricket ambayo imechaguliwa ya wavulana kwenda kushiriki mashindano hayo, na ninaamini kabisa kama tunavyozungumza siku zote, mnakwenda kushinda na mtafuzu.
Na mwaka huu jinsi tumeprepare kutoka siku coach mkuu aliingia, wako kwenye camp for the last 4 months, na hapo mwezi uliopita walienda South Africa for training. Tumeshafanya kila kitu, tumeshatengeneza strategy, tumeshajua nani atafanya nini. Sasa kufika pale and to express yourselves. I always say, play for this flag. This is the flag we play for. And it's the only thing that matters is Team Tanzania. There's no individuals. Amna mtu hapo anasema mchezaji peke yake kwenye timu. Wale wa 15 wanaenda, kila mtu anaenda pamoja kama timu moja.
Kimataifa ni kuhusiana na kocha mkuu wa klabu ya Manchester United Ruben Amorim amesema kwamba hata Papa hawezi kubadilisha mtazamo wake wa ukocha licha ya presha inayoongezeka kutokana na matokeo mabaya ndani ya klabu hiyo. Manchester United wameanza msimu vibaya kwa kupata alama 4 pekee kwenye mechi 4 za ligi kuu, wakishindwa 3-0 dhidi ya Manchester City na kutolewa na Grimsby ya ligi 2 kwenye michuano ya Carabao Cup. Kocha huyo pia amepata afueni baada ya wachezaji Matheus Cunha pamoja na Mason Mount kurejea kutoka kwenye majeraha katika mchezo ambao unaendelea hivi sasa dhidi ya kikosi cha Chelsea. Amedokeza kuwa hata kama hatobadili falsafa yake, yuko tayari kubadili mfumo wa uchezaji, lakini si misingi ya kazi yake. Nayo klabu ya Al Nassr kutokea nchini Saudi Arabia inataka kumsajili kiungo wakati wa Manchester United Casemiro ambaye mkataba wake na Mashetani Wekundu unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Casemiro alijiunga na Manchester United mwaka 2022 akitokea Real Madrid kwa ada ya pound milioni 60. Amekuwa mhimili mkubwa kwenye safu ya kiungo. Al Nassr tayari na mastaa wakubwa akiwemo Cristiano Ronaldo, Sadio Mane na Marcelo Brozovic, na imekuwa pia ikimwinda Casemiro kwa muda mrefu. Waarabu wao wanajaribu kumtumia star wao Cristiano Ronaldo kama sehemu ya ushawishi ili kumpata Casemiro kwa sababu aliwahi kucheza naye ndani ya kikosi cha Real Madrid. Awali Casemiro alionekana kuwa asingeendelea kuwepo Manchester United kwa msimu huu, lakini kiwango chake ambacho amekionyesha katika dakika za mwisho kilisababisha mabosi wazuie mpango wa ufundi katika klabu hiyo. Tuelekee katika burudani na kama ambavyo tunataarifiwa.
Leo katika burudani, mtayarishaji wa muziki wa Tanzania Salim Kasim Maengo almaarufu kama S2 Keys ameweza kuchapisha katika Insta story yake akihimiza kwamba wasanii na waandaji wa muziki wasiogope kutumia midundo tofauti kutoka nchi tofauti. Hii imetokana na ukosoaji mkubwa ambao umekuwa ukifanywa na baadhi ya wadau wa muziki wakikosoa kwamba baadhi ya waandaji wa muziki kama S2 Keys mwenyewe kuweza kutumia midundo ya nchi mbalimbali kama South Africa, Nigeria, Marekani pamoja na Ulaya. Lakini S2 Keys leo hii ameweza kuchapisha akikosoa vikali misimamo hiyo na kuendeleza kuwatia moyo waandaaji wa muziki akisema kwamba usiogope kufanya sound yoyote ile kwa kuhofia sijui watakwambia hii sio sound ya nyumbani, akisisitiza kwamba mdundo wote ambao utakuwa ukikupa raha na ladha ya muziki basi unaruhusiwa kufanya, kwa sababu muziki duniani kote ni kama kijiji kimoja. Hakuna utofauti wa muziki baina ya nchi na nchi, muziki ni mmoja na kila mtu anahitaji kupata burudani ya muziki. Na hiyo ndio ilikuwa story ya burudani kwa siku ya leo. Mimi ni Vicarius Alexander wa Sky TV.
Taarifa ya burudani inakamilisha habari za michezo. Sasa ni kurejeshe kwake Malyango Mugeta aweze kutamatisha ulimwengu wa habari, na mimi nikutakie usiku mwema.
Habari za michezo na burudani.
Sky TV.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Sky TV.
Naam, Lai Saidi ndio amekamilisha michezo na burudani, na sasa ni wakati wa kujua kinachoendelea katika utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania, TMA.
Habari za wakati huu, karibu uungane nami katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kwa usiku wa leo maeneo yote yanatarajiwa kuwa makavu, lakini hali ya baridi bado inaonekana kuendelea katika maeneo mengi, hususan maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi. Na kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 10 katika mkoa wa Njombe. Kwa siku ya kesho, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa, ziwa Nyasa na kwa ukanda wa pwani yote, na kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa ukanda wa ziwa Victoria. Na mamlaka ya hali ya Tanzania inatoa angalizo la matarajio ya vipindi vifupi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika ukanda wa ziwa Victoria. Wakazi wa maeneo hayo na watumiaji wa ziwa Victoria ni vyema kuchukua hatua stahiki. Kwa siku ya kesho ni matarajio yetu katika mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, Dar es Salaam na Pwani ikijumlisha visiwa vya Mafia, panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na kwa utabiri wa siku 4 zijazo, kwa jiji la Dar es Salaam tunatarajia mvua nyepesi. Dodoma tunatarajia vipindi vya jua. Mwanza tunatarajia mvua na ngurumo pamoja na vipindi vya jua kwa siku ya tarehe 23. Kilimanjaro tunatarajia vipindi vya jua. Mbeya tunatarajia vipindi vya jua. Morogoro tunatarajia mvua nyepesi na vipindi vya jua kwa siku ya tarehe 25. Arusha tunatarajia vipindi vya jua. Mpendwa mtazamaji, ni kusihi uendelee kufuatilia taarifa mbalimbali za hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Tanzania. Ulikuwa na mimi Mariam Fares, asante na nikutakia wakati mwema.
Kutoka mamlaka ya hali ya hewa TMA tuna kila sababu ya kushukuru kwa sababu wao ndio wamekamilisha ulimwengu wa habari kwa wakati huu. Tufuatilie kwa mitandao yetu ya kijamii YouTube, Instagram pamoja na Facebook, andika tu Sky International TV ili uweze kupata kile ambacho tumeweza kukuandalia. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki katika uandaaji wa Ulimwengu wa Habari, mimi ni Malyango Mugeta, nikutakie utazamaji mwema.